Uajiri wa Watanzania. Mheshimiwa Spika, wilaya yangu ya Mkalama ina wakulima wa vitunguu takriban 250 wanaolima takriban tani kuanzia 24,000 mpaka 94,000. Wakulima hawa wanalima kwa kilimo cha mvua na sio umwagiliaji. Hivyo inapofika wakati wa mavuno, vitunguu vinajaa sokoni kwa wakati mmoja, na hii inapelekea sasa wanunuzi kuamua wao wanunue kwa bei gani. Kwa hiyo unakuta katika kipindi cha mwaka mmoja mkulima mwingine anauza gunia 250,000, mwingine anauza 20,000 kutokana na kwamba vitunguu vimejaa. Na vile vile inasababisha wakulima wale wanunuzi kuamua kipimo cha kununua. Mwingine anajaza gunia anaweka na kilemba juu kwa sababu vitunguu vimejaa. Nini ushauri wangu Mheshimiwa Spika kwa wizara? Niombe wizara waangalie wakulima hawa wa vitunguu kwa kujenga maghala ya kutunzia vitunguu pale katika kata yangu ya Mwangeza inayolima vitunguu, ili vitunguu vinapovunwa kwa wakati mmoja viwekwe kwenye maghala na viuzwe kwa utaratibu, na sio mtu auze vitunguu 20,000 kwa sababu vitunguu ni perishable, vinaoza haraka na mkulima anakuwa hana ujanja, anapangiwa bei anayotaka mnunuzi. Kwa hivyo wizara niombe iangalie kajenge maghala, na maghala ya vitunguu yanatakiwa yajengwe kitaalamu kwa sababu vitunguu ni perishable, sio sawa na mahindi. Ipeleke nguvu pale, ijenge maghala ili kuweza kuwalinda wakulima hawa wa Mwangeza na wakulima wa Mkalama ambao wanalima vitunguu kwa nguvu zao. Hii inasababisha ndio maana tonnage imeshuka kutoka 94,000 mpaka 24,000 kwa sababu hawana uhakika na soko limekuwa kama kamari, mnunuzi ndio anaamua anunue kitunguu kwa bei gani. Mheshimiwa Spika, wizara katika hotuba yao hawajaongelea kabisa kwa undani suala la kilimo cha mboga mboga na matunda. Mheshimiwa Spika, katika kata yangu mojawapo ya Gumanga kuna kiwanda kimejengwa cha kusindika mazao ya mboga mboga kwa kutumia wananchi na shirika la lisilo la kiserikali la Helvetas. Kiwanda hiki kimegharimu karibu milioni 106, hakifanyi kazi kwa sababu malighafi haipo. Niombe wizara iwaangalie wakulima wa nyanya wa Gumanga kwa kuwawezesha kwa mbegu bora, visima vya umwagiliaji na utaalamu, ili kiwanda hiki kiweze kufanya kazi na kitasaidia hata mikoa ya jirani wanaolima mboga mboga, na soko litapatikana hili ambalo tunahangaika kuimba sasa hivi, kwa sababu kiwanda kimekaa tu hakina kazi. Kwa hiyo nikuombe rafiki yangu Bashe pamoja na waziri, nenda pale Gumanga ukaangalie kiwanda hiki, tuwawezeshe wakulima hao waweze kusupply material ya nyanya ya kutosha katika kiwanda ambacho wamekijenga wao kwa nguvu zao pamoja na shirika lisilo la kiserikali. Lakini vile vile niende kwenye swala la alizeti. Mheshimiwa Spika, wote tunafahamu shida ya mafuta tulionayo, na zao la alizeti katika hotuba ya rais iliyopita lilitajwa kama zao la mkakati, lakini katika hotuba sijaona huo mkakati jinsi ambavyo umeongelewa vya kutosha. Leo hii wakulima wa Mkalama analima ekari moja anapata gunia 3. Anaona haina tija kulima kwa sababu tatizo kubwa ni mbegu. Mbegu ambayo inaonekana kidogo inafanya vizuri, mbegu ya Hysan inatoka nje kilo 2 shilingi 70,000. Mkulima hawezi kununua mbegu hii. Niombe wizara, wakati mnafanya utaratibu wa kutafuta mbegu na utafiti, basi angalau mbegu hii iagizwe kwa bulki na ikibidi iondolewe kodi ili wananchi waendelee kutumia mbegu hii ya Hysan ili kuweza kupata kipato, lakini vile vile kuondoa tatizo kubwa la mafuta katika nchi yetu. Nikuombe sana Mheshimiwa Waziri na Naibu Waziri, mliangalie swala hili la hii mbegu ya Hysan, na hakika mkiitupia jicho itashuka bei na itatupunguzia swala zima la tatizo la mafuta. Lakini wakati huo huo mkifanya utaratibu wa kutosha wa kutafuta mbegu ya kisasa ya utafiti itakayofanyika katika nchi yetu, ili zao hili la alizeti liendelee kuwa zao kongwe na zao ambalo litatuondolea shida ya mafuta katika nchi yetu. Sasa hivi Singida alizeti watu wameshaanza kuacha kulima. Mtu anaangalia gunia 3 anapata, bora alime karanga apate gunia 12, au bora alime mahindi apate angalau gunia 10, kuliko analima alizeti anapoteza muda anapata gunia 3. Tatizo ni mbegu na vitendea na mbolea na mambo mengine. Kwa hiyo nikuombe sana Mheshimiwa Spika na Mheshimiwa Waziri na Naibu Waziri, jambo hili la alizeti hamjaonyesha mkakati mnaotaka kuufanya katika kulinyanyua. Hamjaliongelea vizuri katika hotuba yenu. Nimepitia vya kutosha. Hebu mlitizame ili tuweze kuondoa tatizo la mafuta katika nchi hii. Mheshimiwa Spika, kwa leo niliona niseme hayo. Nashukuru sana kwa nafasi hii. Naunga mkono hoja, asanteni sana.